صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشكره وقد تأذن بالزيادة لمن شكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولو كره من أشرك به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد البشر الشافع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله خير صحب ومحشر، وسلموا تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu Muislamu na ndugu yangu msikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Leo insha Allah tunaingia katika hadithi ya 25 katika silsila ya sharhi ya hadithi al-Arba'ina an-Nawawiyya. Hadithi inasema, an Abi Dharr radhiyallahu anhu aidan anna unasan min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qalu linnabii sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallahi, dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Qal awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, inna bikulli tasbihatin sadaqah wa kulli takbiratin sadaqah wa kulli takbiratin sadaqah wa kulli tahmidatin sadaqah wa kulli tahlilati sadaqah wa amrun bil ma'rufi sadaqah wa nahyin an munkarin sadaqah wa fi bud'i ahadikum sadaqah. Qalu ya Rasulallahi, ayati ahduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Qal ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alayhi fiha wizr? Fakadhalik idha wada'aha fi lhalali kana lahu ajr. Rawahu Muslim. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, kusherehesha hii hadithi ambayo imebainisha njia nyingi sana za kufanya matendo ya kheri, na Allah subhanahu wa ta'ala hajadhulumu mja yeyote katika masala ya kutekeleza au kufanya mema. Tajiri anataka mema na maskini pia anataka kufanya mema. Ndipo pale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa ni wenye wasiwasi mkubwa pale walipokaa wakafikiria na kuangalia ya kwamba wale maswahaba ambao ni matajiri kati yao wamewazidi katika mambo ya kufanya mema, wamewashinda katika thawabu, wamewashinda katika ajira, wamewashinda katika kupata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wasiwasi ule uliwapelekea kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiwasi waliokuwa nao. Na ilikuwa ni kikundi cha watu, si ni mtu mmoja, labda alikaa sehemu wakakaa wakafikiria, wakaangalia, wakaona wenzao wanavyofanya, wakazungumza, ndio maana wakatoka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unasan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kundi miongoni mwa watu au maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipomwendea wakamuuliza, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur. Ahlu duthur yani ni wale matajiri kati yao ambao wana mali nyingi na inazidi haja yao. Yani mtu tajiri ana pesa na akiba ambayo anaweza kutolea sadaka, na hawa hawana chochote. Sasa wakasema hawa wameenda na kila kitu, wamechukua thawabu zote, ujira wote wameenda nao. Kwa sababu gani? Yusalluna kama nusalli, Wanaswali tunavyoswali sisi, swala zote wanazoswali na sisi pia tunaswali hivyo hivyo. Kwa hivyo tunapata sawa. Wayasumuna kama anasumu, wanafunga tunavyofunga sisi pia. Yaani amali za kimatendo za kimwili wanafanya tunavyofanya, na kila mtu ana uwezo wa kuifanya. Wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, yani na wanatoa sadaka kwa mali ambayo imezidi haja yao, wanacho cha ziada, wanayo akiba. Na hii ni fadhila zaidi ya kwetu sisi ambao wao wanayo, sisi hatuna fadhila kama hiyo. Na hii inaonyesha kwamba wanahimizwa matajiri waweze kutoa katika mali yao, waweze kusaidia wenzao wale ambao hawajiwezi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa zaidi, na hiyo zaidi haukupewa ili uweze kujirundikia umeweka, bali hiyo zaidi gawana na wale ambao hawajiwezi. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, Surat Al-Qasas, kuhusu Qarun, akimwambia Qarun, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, nafanya wema kwa kutoa sadaka, kwa kuwasaidia wenzako, kama ahsana Allahu ilaik, kama vile Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wewe wema wa kukupatia utajiri na mali. Kwa hivyo ni jambo la kuhimizwa, mbali na zaka, zakatul mal ambayo hiyo ni lazima na ni wajibu, ni katika nguzo za Kiislamu. Az-zaka, kutoa zaka. Tajiri ambaye ana mali ya kufikia kiwango cha kutolea zaka ni lazima atoe. Hapa ni ihsan ndiyo inayoongelelewa za sadaka. Sadaka ni imani ya juu kwa mtu ambaye ni tajiri, kwa sababu ni jambo analolifanya bila kulazimishwa, ni jambo analolifanya kutokamana na moyo wake yeye mwenyewe. Kwa hivyo ina daraja kubwa sana sadaka ambayo mtu anaitoa. Hicho ndio kipimo cha imani kubwa ambayo mtu anapimwa nayo. Katika hadithi iliyotangulia tulisema mwanadamu ameumbwa katika maumbile yake kwa kupenda vitu vizuri na kupenda utajiri, kupenda mali, kupenda wanawake, kupenda watoto, vitu vizuri vyote anavipenda. Sasa kutoa katika kile anachokipenda kupatia mtu mwingine huwa si jambo dogo wala si rahisi. Kwa hivyo maswahaba hawa wanasema hawa wana hicho cha ziada wanachokipenda na wameweza kutoa sadaka, wametushinda sisi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia hawa ambao wamepewa mali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake si ujanja wa mtu. Mwenyezi Mungu anampa amtakaye na anamnyima amtakaye. Kwa hivyo wewe akikupa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amekupa, sio kwa akili yako. Si kama alivyosema Karun ya kwamba hii nimeipata kutokamana na akili yangu na nguvu zangu na bidii yangu na ninavyofanya mimi. Na unaona mwisho wa Karun ulikuwaje? Mwenyezi Mungu alimwangamiza akaacha mali yake hiyo yote, hakunufaika nayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja mlioamini, anfiqu, toweni, mimma razaqnakum, katika yale ambayo mmeruzukiwa. Kutoa inaonyesha kiwango cha imani yako. Ya ayyuhalladhina amanu, wale walioamini. Kwa hivyo wasiotoa imani yao iko chini. Mwenyezi Mungu hakusema ya ayuhan nas anfiqu, enyi watu toeni, la, alisema walioamini. Kwa hivyo mwenye kutoa ujue imani yake iko sawasawa. Na akaendelea kusema wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, na toweni katika yale mliofanywa nini kuwa ni wasimamizi juu yake. Si yako, ndio wewe umewekwa tu kusimamia tu. Mwenyezi Mungu anakupa kukutumia ili wewe upatie wenzako, sio kuzuia. Wanasema mkono birika, yani mkono haunyooki, mkono hautoi, mkono umefumba. Mwenyezi Mungu hataki hiyo. Kwa hivyo ndipo hawa mafakiri Wakaingiwa na wasiwasi huo ya kwamba hawa watu wameenda na kila kitu, sisi hatuna chochote cha kutoa. Anavyoona huyu maskini, hawa maswahaba ambao walienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba hata wao wangetamani lao wangekuwa na hicho cha ziada katika mali, basi wangetoa kama vile wenzao wanavyotoa, kwa vile wameswali kama walivyosali, wamefunga wanavyofunga. Sasa katika sadaka wanatamani lao wangekuwa nayo pia watoe sadaka kama vile wanavyotoa wao. Na katika hadithi tukikumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mathalu hadhihi al-ummati mathalu arba'ati nafar, mfano wa huu umma ni mfano wa watu wanne. Rajulun atahu Allahu malan wa ilma, mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia akampa mali na ilmu, fahuwa ya'malu bihi fi malihi, akawa anatumia hiyo ilmu katika mali yake, namna anavyotumia biashara anavyofanya, akatumia hiyo ilmu katika hiyo. Fayunfiquhu fi haqi, akawa ni mwenye kuitoa katika haki yake inavyotakikaniwa. Wa rajulun atahu Allahu ilma, na kuna mtu Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia ilmu, walam yu'tihi malan, lakini akamkosesha mali. Fahuwa yaqulu, akawa ni mwenye kusema, lau kana li mithlu mali hadha, lau ningekuwa na vile alivyo nayo huyu, yani akawa na mali kama vile alivyopewa mali huyu mwenzake, amiltu fihi mithla alladhi ya'mal, basi ningefanya anavyofanya yeye, ningekuwa natoa sadaka pia. Sasa ndio hawa maswahaba walikuwa na matamanio kama hiyo. Basi Mtume katika hili akasema, fahuma fil ajri sawa, hawa wawili katika ajira wako sawa. Kwa sababu gani? Hadha ala infaqi, huyu kwa sababu ya kutoa kwake, wa hadha ala niyatihi tayyiba, huyu kwa sababu ya nia yake nzuri, ile nia aliyokuwa nayo ya kwamba angekuwa nayo angetoa anavyotoa huyu, Mwenyezi Mungu amemnyima ndio, lakini angekuwa nayo basi angekuwa na anatoa anavyotoa huyu, wanapata malipo sawa. Basi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, kwani Allah hajawapa cha kutolea sadaka hata nyinyi? Akawafungulia mlango ya kwamba wanacho walichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyopewa hawa, ila tu hawakuwa wanajua. Akasema, inna bikulli tasbihatin sadaqa, katika kila tasbih anapata malipo ya sadaka kama alivyopata yule ambaye ametoa mali yake. Na tasbihi ni kusema subhanallah, ili kurutubisha ama kutamka subhanallah subhanallah. Kila tamko hilo Mwenyezi Mungu anakuandikia sadaka sadaka, thawabu yako 10 na ziada, 10 na ziada. Na utakuta wewe kama utakithirisha tasbih, basi utamshinda hata yule ambaye ametoa mali yake, kama yeye hatakuwa amefanya ulivyofanya, pia akatoa akaleta tasbih. Na akasema kulli takbiratin sadaka, na katika kila takbir ile tukusema Allahu akbar, hiyo ndio takbir kuliko kitu kingine chochote. Allah ndiyo mkubwa, Allahu akbar, unaandikiwa sadaka. Wa kulli tahmidatin sadaka, na katika kila tahmid, yani kusema alhamdulillah alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi, kumsifu na kila aina ya sifa njema ambayo anastahili kusifiwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaandikiwa ni sadaka. Wa kulli tahlilatin sadaka, na kila tahlil kusema la ilaha illa Allah, unaandikiwa ajra au thawabu ya sadaka. Kwa hivyo akawafungulia maswahaba hawa ambao walikuwa wana wasiwasi, walikuwa wamekuwa wanyonge, kuona wao watakuwa katika daraja ya chini, wala au ama hawapendwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawatakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hawana cha kutoa. Akawafungulia njia hiyo ya kukua ukuruba na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika akasema wa amrun bil ma'rufi sadaka, na kuamrishana mema ni sadaka.
Wanahi an munkarin sadaka, na kukataza mabaya ni sadaka. Sababu kuamrisha mema ni wewe ukimuona mwenzako kuna jambo la kheri, ukamshika mkono ukamwambia twende tukaswali, tufunge siku ya Jumatatu na Alhamisi, saumu za sunna. Kumwelekeza mwenzako katika jambo la kheri ni maarufu. Kumkataza na jambo baya ni maarufu, unaandikiwa ni sadaka. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora ulioletwa kwa watu. Ta'muruna bil ma'ruf, kwa sababu mnaamrishana mema, watanhauna anil munkar, na mnakatazana mabaya, watu'minuna billah, na mnamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sehemu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Banu Israil waliadhibiwa na wakapata mazito na majanga kila aina. Kwa sababu gani? Kanu la yanhauna an munkarin faalu, walikuwa hawakatazani mabaya wanayoyafanya. Wenzao wanafanya maovu, wao wamekaa wanawaangalia tu. Basi adhabu ilivyokuja ikawabeba wote. Kwa sababu gani? Hawakuwa wanakatazana maovu ambao walikuwa wakiyafanya. Kwa hivyo umma huu ukawa bora kwa sababu ya hiyo. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia, man raa minkum munkaran, yeyote atakayeona munkar ikitendeka, ikifanywa, falyughayyiruhu biyadi, basi aibadilishe, aiondoe kwa mkono wake. Unaona kitu kiovu kinatendeka, kama una uwezo wa kuiondoa, kuitoa, kuibadilisha kwa mkono wako, basi Mtume anakwambia falyughayyiruhu, basi na ufanye hivyo. Fa in lam yastati, kama hutaweza kuitoa, kuibadilisha, kuiondoa kwa mkono wako, fabilisanihi, basi kwa ulimi wake. Vipi? Kwa kusema, ya akhi, hii ni riba, achana nayo. Umetumia mdomo wako, kama huwezi kufanya na mkono. Fa in lam yastati, ikiwa hataweza hata kwa ulimi, kwa kutamka, kwa kusema maovu yanayofanywa, mabaya yanayofanywa, fabiqalbihi, basi kwa moyo wako. Sababu kuna mtu anaweza akakudhuru, ukahofia maisha yako, lau utaenda kutoa kile kitu kwa mkono au kubadilisha kwa mkono, basi itasababisha maafa na maangamivu, ama ukaumizwa, ukashindwa kuibadilisha, basi kwa ulimi. Na kama unaogopea pia ukisema kwa ulimi wako itakuletea madhara makubwa au itasababisha fitna kubwa, basi chukia kwa moyo wako. Fabiqalbi, kwa moyo wako, kwa kuchukia. Lakini hiyo ya kuchukia moyoni, wadhalika adhafu liman, ni imani iliyo dhaifu kabisa, yani hauna budi. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote ambaye ana udhuru katika masala ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Njia zote hizo, hata kama we ni nani, utashindwa basi hata kwa moyo. Kwa hivyo ni jambo zito, ni jambo kubwa hili la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Thumma kala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fi budhi ahadikum sadaqa. Albudhu maana yake ni utupu, na inayokusudiwa hapa ni mtu kukidhi shahawa yake, kukidhi haja yake kwa kuingilia mke wake wa halali. Sababu mwili umeumbwa una matamanio kwa mwanamume na mwanamke, wanadamu na wasiokuwa wanadamu, hata wanyama wanakidhi haja zao, wana matamanio ya kijinsia, ndege, vitu vyote ambavyo vimewekewa uhai vimewekewa pia na shahwa, ghazira ya nafsi ya kimwili ya kuhitaji mwenzako katika kutekeleza hiyo shahwa yako. Ndipo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba Adam akaona atakuwa na upweke, akamuumbia Hawa kwa maslahi yake, ndio sehemu yake ya kukidhia haja yake na matamanio yake. Na katika kutekeleza hilo au kukidhi shahawa yako hiyo, Mwenyezi Mungu akajalia kuwa ndiyo sababu ya kizazi kudumu na kuongezeka. Kwa hivyo isipowekwa sehemu ambayo inakofaa inaleta madhara.
Na lazima itolewe katika mwili, kwa sababu naye ikibaki ndani ya mwili inakuwa ni maradhi. Ndio naona vijana wakihimizwa kuoa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifanya ni sunna yake kuoa, na Allah akafanya kupeana ruhusa kuoa mpaka wanne, kwa sababu ya nguvu ya shahwa ambazo Mwenyezi Mungu ameweka katika mwili wa mwanadamu, mwanamume na mwanamke. Na pia katika kutimiza shahwa ya mtu, wanavyuoni wanasema inasaidia hata katika akili, kukuza akili ya mtu au kutuleta utulivu katika akili ya mtu. Kuna mwanachuoni mmoja anasema akijaribu kusoma ama kufanya mutalaa wake ama akiwa kwenye darsa akaona hayuko sawa, mambo hayatoki sawasawa, kusoma hasomi sawasawa, basi anakimbia nyumbani kwake kwa mke wake. Akitimiza shahawa yake, basi anapata utulivu, anatulia, akili inatulia. Akienda kusoma ama kufundisha, akili yake inakuwa iko safi. Kwa hivyo Allah anasema katika Qur'ani, wa min ayatihi, na katika alama zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika ayati za Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya kwamba ameumba kutokamana na nafsi yenu, kutokamana na nyinyi, azwajan wake. Ameumba hao kwa sababu gani? Huko ndiko upeleke shahawa yako, huko ndiko uweze kuweka mbegu ya kutoa watoto dhuria saliha, watoto wazuri, watoto ambao watakuwa viongozi wa Kiislamu kesho, watakuwa maulamaa, watakuwa maimamu, watakuwa mahufadhi wa Qur'ani, watakaofanya dawa, watakaosambaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakaokumbusha wenzao wakipotea katika njia, watakaoamrishana mema na kukatazana maovu, watakaokukumbuka hata wewe kama mzazi ukiondoka duniani, akasema kul rabbi ighfirli waliwalidayya, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe mimi pamoja na wazazi wangu, warhamhuma, na warahamu kama rabbayani saghira, kama walivyonilea nilivyokuwa mdogo. Ndicho kizazi ambacho shahawa yako ambayo umetoa ndani ya mwili wako ikatoa manii, mbegu zikamwingia mke wako, zikaweza kutengeza mtoto, mtoto akatoka akawa ni mwenye kusema haya, rabbi ghfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Sasa unaona ni manufaa ngapi ambayo hii shahwa imefanya. Ndipo maswahaba walivyoshangaa ya kwamba je, mmoja wetu anatimiza shahawa yake, anakidhi shahawa yake, matamanio ya nafsi yake, kisha akapata katika hilo malipo, ajira na thawabu. Ndipo Mtume akasema, mnaonaje lao ataiweka fi haramin, ataiweka katika sehemu ya haramu pasipokuwa na mke wake wa halali, kama mwenye kuzini na mwenye kufanya uliwati. Akana alaihi fiha wizr, katika hilo ambalo analifanya huko, je, angepata madhambi? Mtume aliwauliza jambo linaloeleweka, jambo linalojulikana, jambo maarufu. Basi bila shaka walisema ndiyo, angepata madhambi. Basi Mtume akasema fakadhalika, vivyo hivyo, idha wadaaha fil halali, atakapoiweka katika halali ambayo amehalalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana lahu ajr, basi anapata malipo katika hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wanahifadhi tupu zao, wanalinda tupu zao, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au katika wale mikono yao ya kiume iliyomiliki. Fa innahum ghairu malumin, hawatalaumiwa wala hawata bebeshwa madhambi katika hilo. Kwa hivyo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliongelelea katika Qur'ani na adhabu yake ni kali. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, tumeona katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofungua mlango kwa maswahaba ambao hawajiwezi, na hii inatuhusu hata sisi, si hao maswahaba peke yao. Wasione ya kwamba matajiri wakitoa sadaka basi wao hawana chochote cha kutoa, matajiri watawashinda kwa sababu ambazo walizosema hawa maswahaba wa Mtume ya kwamba wanaswali wanavyoswali, wanafunga wanavyofunga, Basi katika sadaka wao hawana lolote. Mtume alifungua huo mlango na kutuambia kwamba mwenye kuleta tasbihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, mtu unaandikiwa katika hayo yote ni sadaka, ni sadaka, ni sadaka. Na katika hadithi iliyotangulia tuliongea pia kuhusu dhikri hizi ya kwamba malipo yake yanajaza mbingu na ardhi kwa upeo wa Allah, si upeo wa macho yetu, kwa upeo wa Allah wa mbingu na ardhi, na inajaza mizani siku ya Kiyama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuleta adhkar, ni wenye kurutubisha ndimi zetu kwa dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atujalie ni wenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na kutujalia ni wenye kufuata mema na kuacha mabaya. Kufikia hapo mpaka tutakapokutana katika hadithi ijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح.